Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji wetu, wafuatiliaji wetu wa vipindi mbalimbali kupitia katika mitandao yetu ya kijamii, napenda kuchukua fursa hii adhimu ndani ya masiku haya ya mwisho kabisa ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kututakabalia amali zetu, funga zetu, visimamo vyetu, swala zetu, kusoma kwetu Qur'an, kuleta kwetu adhkar na sadaka tulizozitoa. Allahumma amin. Ndugu yangu Muislam, mwezi wa Ramadhani mwaka huu 2024 1445 Hijria ulikuwa ni mwezi wa aina yake. Allah subhanahu wa ta'ala alishusha baraka zake. Bila shaka kila mmoja miongoni mwetu amehisi baraka hiyo. Ni kweli masiku yamekwenda haraka sana. Ni jana tu tulianza mwezi wa Ramadhani, lakini leo tunaangalia mwezi wa Eid al-Fitri al-Mubarak. Siku zimekwenda haraka, lakini wallahi katika masiku haya takriban 29 au 30 yatakavyokuwa, ni masiku ambayo yalikuwa yamejaa kheri nyingi za Allah subhanahu wa ta'ala. Binafsi nimeshuhudia mabadiliko makubwa sana katika jamii yetu. Nimeshuhudia misikiti ikijaa waumini kutekeleza ibada mbalimbali. Nimeshuhudia darsa zikiwa zinahudhuriwa na watu wengi. Nimeona mandhari nyingi za uchamungu miongoni mwa ndugu zetu Waislamu. Almuhim, kumekuwa kuna baraka nyingi. Nimeona ndugu zetu Waislamu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewakunjulia jinsi gani ambavyo wametoa sadaka zao, ima za kuwafuturisha au za kutoa zaka za fedha au misaada mbalimbali imefika kwa watu wengi katika maeneo mengi sana tofauti katika nchi yetu ya Tanzania. Hii ni neema kubwa sana ndugu zangu Waislamu, kwa maana kila siku miaka inavyozidi kuongezeka, alhamdulillah, na Waislamu wanazidi kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala apokee amali zetu. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuthibitishe katika mambo ya kheri tulikuwa tukiyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, tuendelee kuyafanya katika miezi mingine. Kamwe tusiruhusu ndugu zangu Waislamu kuchezewa na shetani. Atakaporudi tu aanze kujigamba mbele ya mashetani wenzake na kujigamba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hawa jana walikuwa ni waja wako, leo ni wafuasi wangu. Subhanallah, hiyo itakuwa ni sherehe kubwa ndugu yangu Muislamu ambayo umechezewa na shetani kwa kukufanya wewe ni kuwa ni sehemu ya shetani kujigamba mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwamba kumbe hukuwa ni mja wa Mwenyezi Mungu, bali wewe bado ni mfuasi wa shetani aliyolaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuomba ndugu yangu Muislamu kwa ikhlas kabisa na kwa mapenzi makubwa, na nakuhusia na kuihusia nafsi yangu, tusiwe ni windo jepesi la shetani tukarudi katika mambo ambayo labda tulikuwa tukiyafanya kabla ya Ramadhani ya mwaka huu. Tujitahidi ndugu zangu Waislamu kushikamana na zile kheri ambazo tulikuwa tukizifanya. Hata kama hatuwezi kufanya kama tulivyokuwa tunafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani, basi tufanye kwa uchache. Kama ni swala, tuswali swala tano. Kama ni kutoa sadaka, tutoe sadaka kiasi Allah atakatujalia. Kama kusoma Qur'an, basi tusome Qur'an kwa siku aya kadhaa. Yani tusiache moja kwa moja, tuendelee kushikamana na yale ambayo tulikuwa tukiyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu yangu Muislam, ndugu yangu mfuatiliaji wa mawaidha mbalimbali, binafsi mimi kama Sheikh Shams Elmi nakushukuru sana ambaye ulikuwa ukifuatilia peji zetu mbalimbali, ima katika Instagram au katika Facebook au katika YouTube, kidogo sana katika X au katika Twitter, lakini au katika status au katika group za WhatsApp tofauti tofauti. Napenda nichukue fursa hii kukushukuru kwa sababu kwanza umenifuatilia, kwanza umenisikiliza, lakini muhimu zaidi umeweza kutoa mawazo yako. Nimepokea message nyingi sana, nimepokea maswali mengi sana, nimepokea shukurani nyingi sana, nimepokea dua kwa watu nyingi sana. Nimepata ndugu zangu ambao wametamka waziwazi kwamba wananipenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, maelfu kwa maelfu ya ndugu zangu ambao siwafahamu, tunafahamiana kupitia katika screen ndogo ya simu zetu za mkononi.
Nawaambia kwamba na mimi nawapenda kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nakushukuru ndugu yangu Muislam kwa kueneza ujumbe ambao mimi niliutoa na kuwafikishia watu wengine. Labda bila wewe kueneza ujumbe usingeafikia watu hawa. Lakini vile vile nichukue fursa hii ndugu yangu Muislamu uliokuwa kunifuatilia kukuomba radhi sana. Huenda kuna eneo katika mazungumzo, katika semina tulizozifanya, katika mawaidha, katika khutba, katika darsa ambazo tumezizungumza, kukawa kuna jambo ambalo labda limekukwaza, limekukera, tumelizungumza bila kukusudia. Basi mimi si mkamilifu, mkamilifu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naomba unisamehe kwa makosa hayo, lakini naomba vile vile tuzidi kuombeana dua ndugu zangu Waislamu, Allah atupe taufiki. Naomba usinisahau katika dua yako, katika kisimamo chako cha usiku, wakati wowote, ala dhahri alghaib, ndani ya moyo wako ukamwombea huyu mja fakiri ambaye ni maskini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anajitahidi kufikisha ujumbe huu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amwafikishe katika yale ambayo anayahitaji. Jazakumullahu khairan, taqabbalallahu minna wa minkum salih al-a'mal, eidukum al-mubarak, jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.